Jana kulikuwa kuna mechi kubwa sana iliyochezwa uwanja wa Mkapa, na mechi ilikuwa ni Simba dhidi ya Al Ahly ushansoma, na mechi ilipigwana vilivyo pale na Simba wakaibuka na ushindi wa goli 1-0. Sasa ule ushindi wa Simba uliwaweka na furaha sana mashabiki wa Simba. Umeona, na kupitia mitandao ya kijamii waliweza kuposti tambo mbalimbali wakijitamba kutokana na ushindi huo. Na miongoni mwa mashabiki wa Simba ambao waliweka tambo zao kupitia mitandao ya kijamii hususan Instagram ni pamoja na Roma, ambapo Roma alinukuu kauli ya Baba Levo ambayo alizungumza miezi kadhaa iliyopita, ambapo Roma aliposti ujumbe ambao unasomeka: ile kauli ya Baba Levo kuwa angekuwa manzi angemzalia Nasibu watoto watatu sijui wanne, mimi naona Nasibu ana watoto wa kutosha. Baba Levo bora angemzalia Miquissone hata watoto wawili tu. Sasa hiyo post ya Roma iliweza kumpeleka puta kidogo Baba Levo, na Baba Levo kupitia akaunti yake ya Instagram akaporomosha ujumbe fulani hivi ambao ndani yake umeleta sintofahamu nyingi sana kutoka kwa mashabiki, akiwemo mhusika mwenyewe ambaye amelengwa na huo ujumbe. Sasa mwanasheria wa Roma amechukizwa sana na posti ya Baba Levo ambayo sitaweza hata kuisoma hapa kwa sababu ina maneno fulani hivi kidogo yana ukakasi, ambapo mwanasheria wa Roma alimtumia Roma screenshot ya posti ya Baba Levo na kumuuliza umeiona hii? Then Roma akasema nimeiona chief, watu wamenitumia. Then mwanasheria wa Roma akaendelea kwa kuandika, so what's the next move? What's your take on this? Ambapo Roma akasema nakusikiliza wewe bosi, unanishaurije? Then mwanasheria wa Roma akaendelea kwa kuandika, namfungulia kesi, simple like that. Ulichokiandika wewe kina ushahidi, alizungumza mwenyewe, clip zipo. Sasa namfungulia kesi, alete ushahidi wa alichokiandika yeye dhidi yako na atuletee hao watuhumiwa mahakamani, period. God damn it. Then Roma akasema no, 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 achana naye, take it easy, I love the dude. Then Roma akatuma voice note pale, sijui alikizungumza nini kwenye voice note. Then mwanasheria akasema wewe huruma zako ndio zinakuponzaga mdogo wangu, mi namnyosha huyu, wait and you will see. Ambapo Roma kwenye his posti akaambatanishia na caption ambayo inasomeka, tunapoziambia mamlaka husika zitupe ulinzi mashabiki wa Simba tunaposhinda huwa tunamaanisha. Kuna watu huwa hawapendi ushindi wetu. Mmeona wenyewe mtu kauli aliizungumza mwenyewe siku kadhaa nyuma na ushahidi wa video upo. Nyie ni mashahidi. Then akaendelea kwa kuandika, mimi kosa langu ni lipi kuirudia ile kauli? Hebu nambieni wanamtandao, mimi nimekosea wapi? Eti mashabiki wenzangu wa Simba, kosa langu mimi ni lipi? Anyways, mwanasheria wangu hajapendezwa na hili hata kidogo. I am so Catholic kama jina langu lilivyo, so sipendi hata mambo yafike mbali, na nampenda sana aliyenitusi. I'm his huge fan, namkubali mno, sipendi baya lolote limpate, but my lawyer he's about to take an action on this. So far watu mbalimbali wame ataki sana hii post ya Roma, wengine wanamshutumu Baba Levo, lakini pia wengine wanamshutumu Roma kutokana na yeye ndiye ambaye alianzisha huu utani. Umeona mpaka Baba Levo aka react vile. So far wewe ambaye unasikiliza na kunitazama hapa, una kipi ambacho unaweza ukashauri? Ni dropishie hapo kwenye comment, then utapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.